Katika kipindi tunakuletea wasanii.
What's up, my guys? I go by the name Rainams.
Eti nikipita kwa macho unanipimia, na kama sina pesa huwezi nipimia. Hapa Shensta the Poet, manze.
Ngoma moto moto.
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it.
Ndakumenya mawatho maku, na niĩ nĩndĩreciria ũhoro wa ũrutani waku.
Vichekesho. Mkisongaza. Mahojiano moto moto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kasi gani kama hapatikani wakati wa shida?
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie. I'm a model and I'm Afri Kenya. I'm a student. Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV. Karibuni.
Andu dunia kwani inyuĩ mwenda kyaũ? Andu dunia kwani inyuĩ mwenda kyaũ? Twakwata kashi Illuminati kana manjini. Twakwata mbesa nĩ Satani mwĩsĩ masia. Kwani Satani ko wĩ mbesa ĩkũkĩla Ngai? Kwani Satani ko wĩ nguma ĩkũkĩla Ngai? Sukulu ĩ ndyasoma, ikeina nũndũ wĩ wa karo. Sukulu ĩ ndyasoma, ikeina nũndũ wĩ wa karo. Ngalika ĩ mũnjengo, ikeine manze mbesa sya wathi. Ngalika ĩ mũnjengo, ikeine manze mbesa sya wathi. Na nathowa ĩkavũli, neno kyandu wendo kona mwanĩki. Na nathowa kavũli, neno kyandu wendo kona mwanĩki. Ĩkase mũndũ wa Ngai sua mwe ũkesa umĩla.
Noeka na bang'ang'a syandu.
Ĩkase mũndũ wa Ngai sua mwe ũkesa umĩla.
Tekiti kuko nĩsa umĩla.
Ĩkala nesa na ndũĩ mũndũ wa nyandũ ĩsaĩthika.
Vaitonyeka.
Ĩkala nesa na ndũĩ mũndũ wa nyandũ ĩsaĩthika. Netha wĩsĩ kweli dunia kikulacho kiko nguoni.
Ola nyanya umo.
Netha wĩsĩ kweli dunia kikulacho kiko nguoni. Walipanga kutumanda, mwana mama, wataka tuangamie bila huruma. Kuinuka kinishinda, kakishinda, wanakesha kwa waganga.
Muongo Superstars PK yena era Vibrator mwene mwene kabata kekaliwende nesanzei wapi kule staki wese ketha kawasa ututiwe ngumi mana wapi kule ndemwa mwanabiashara wa Kamuongo Mbuvi we mwene The Place Club kika Muongo netukite wapi kule Samaka comedian Kimanzi 001 ketha kamuno wasa andumbika nesa wapi kule Kilonzi Kithe Mary Mwendwa na makusumo zewala mavika wapi kule Ngo Mutemi ketheka nunambavie buti yawe nonetele wapi kule Silo Msya na Mutoa ango manye Boni Kitungu Evangelist Savale wakatisha wapi kule Tesh Comedian ketheka Josh Tess ketheshe Caroline Mulunge muno wapi kule ndani mwezi ketheka Kativa Mwema na andu makwa mose mawea mwembeka nesa wapi kule Joka Boy ketheka muna Mani Power we ketheka muna Sebastian Kimanzi naweka na wabongo jamaa wapi kule Mary Naiba Sami we wapi kule David Musuza classmate ketheka Muthwane Mbadi ani yoketa wapi kule Kawaya Kamuzonzo ekase bro ngese mwaneki wapi kule Bethi Mole kaile tukawe sawa Lilian Mumbe.
Wow, karibu tena mpenzi mtazamaji, ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2025. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida nasema ya kwamba happy Madaraka Day, happy Madaraka Day all in advance from Bonga na Katoni. Sijui madaraka yako imekuwa namna gani pale, unaweza kuongea nami pale, unaweza ukanitumia rafa ya kwako pale, ukaniambia unanipata ukiwa pande gani na madaraka ya leo umeisherehekea namna gani. Na pia nitakuwa nikiuliza, je, siku ya madaraka huwa inamaanisha nini? Kama unajua je madaraka inamaanisha nini, utakuwa ukiniandikia pale katika arafa. Sawa sawa. Kwa hivyo nikikuwa nikizipitia pitia pale, nitaona kama wewe ndiye utakuwa mshindi. Bila shaka that is how we start the show from Ukambani. I don't know ni Machakos, Kitui ama ni Makueni.
Kitui.
All right, Kitui ni county 017?
Kitui ni Kaudi.
Oh, county.
Naam.
I think iko 017 kama sijakosea pale. Yes, county 017. Tunaingia pale. Bila shaka ningependa nikaweze kumpea nafasi atuambie yeye ni nani, ametokea pande gani, bila shaka kule katika maeneo ya Kitui. Alafu sasa tutakuwa tukizama katika safari ya muziki. Alright, mambo vipi?
Mimi niko fit. Kwaje?
Karibu sana.
Kwa majina mimi naitwa Peter Kithome.
Yes.
Kiusanii niite PK Vibrator.
PK.
Tukipatana huko PK Vibrator.
PK Vibrator.
Vibrator.
Umesema la kiusanii ni PK Vibrator.
PK Vibrator.
Na lile lingine lenye liko katika kitambulisho Peter.
Peter Kithome.
Alright.
Naam.
Sasa tuanze na PK. Mbona uliamua kujiita hivyo?
PK. PK ni jina nilipatiwa na fans ambapo nilikuwa nacheza pool table.
Pool table.
Pool table.
Aha.
Sasa wakanini wakafanya kufanya ile jina yangu la kikawaida ya kimaisha, wakanini wakaifanya short PK,
Yes. Yes. Ikaenda hivyo.
akaita akaenda hivyo Peter Kithome PK.
Oh, Peter Kithome, Peter Kithome, Peter for P, Kithome for K.
PK
So ndio ikaitwa PK, si ndio?
PK. Naam.
Alright. Ukiangalia nyimbo mingi za Ukambani, ili ukuwe mwimbaji kama wewe, ticket ni kujua gitaa. Hiyo ndio kitu ambacho naonanga Ukambani lazima kwanza ujue. Kwani huwezi kuwa mwimbaji bila kujua gitaa? Huo unachezewa gitaa ama inakwenda namna gani?
Unaweza kuwa msanii, unaweza kuwa artist kama hujui gitaa, lakini most Venye sasa walichanganyika na watu, wasanii ambao walianza kitambo mbele yetu.
Mhm. Yeah. Uh-huh.
Sasa wakaamini msanii lazima awe anajua gitaa.
Mhm. Yes.
Lakini si hivyo.
Mhm.
Yeah.
Najua unajua sana gitaa, ni venye kuja nayo hapa studioni anapiga sana gitaa. You can listen to the music manze, hiyo gitaa yenye inachezwa pale, yeye mwenyewe ndiye ameweza kuicheza pale. Kwa hivyo we mwenyewe safari ya kujua gitaa ilianzianga wapi kabla uingie katika muziki? Were you in a certain band?
Ah, ilianza. Safari yangu ya music ilianza kitambo nikiwa primary.
Mhm. Mhm.
So unatengeneza gitaa, wazazi pale wanasema hii ni kitu ya bure, wanachukua wanachoma.
Oh, ni ile tulikuwa tunatengeneza tukiwa primary ile.
Naam, hiyo box.
Ah, ehe.
Wanachoma wanasema hii ni ufala nini sijui, wanachoma, unaenda shule unapata wameshaharibu.
Mhm. Ehe.
Lakini baadaye baadaye kakuja tu ikafunguka na wakakubali wakaniambia fanya music.
Mhm. Yes.
Naam.
Ulikuwanga na trainer mwenye alikuwa anakufunza gitaa.
No.
Ni aje hizo chord ulikuwa unazishikashika?
Sijawahi trainiwa. Unajua ukipenda kitu utang'ang'ana sana.
Yes.
Na kama unakihitaji utajua.
Yeah, uh-huh. Mhm. Yes.
Kama saa hii utake mrembo utafuatilia sana na utajua na utapata.
Mhm. Mm. Yes.
That's the way.
Alright. Ukapenda gitaa ukiwa Raimo, ukacheza gitaa pale, changamoto na wazazi.
Naam.
Wakati ambapo labda uliendelea kutoka primary alafu sasa ukakuja maisha nje, gitaa ilikuwa namna gani? Ulikuwa na bandi yenye uliweza kujiunga nayo ukaanza kucheza cheza kabla we mwenyewe udecide let me now come out with my own music?
No, sijawahi jiunga na bandi yoyote.
Mhm.
Yaani mimi tu nilitokezea, nikaenda studio nikachapa ngoma, from there nikaanza kupata like unaitiwa show, unaenda unangonga, unalipa chenye unalipa, unafurahia kama kwa mwanzo mwanzo hivi say like umeenda si juzi ukapata show, umeenda umelipwa 10K, 5K, lazima tu ufurahi bana.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Talent ni talent.
Mhm. Yes.
Na kama inatoka kitu,
Mhm. Pale high school pia ulikuwa unawachezea gitaa?
yeah.
Mhm. Ulikuwa na bandi yako shule?
Shule nilikuwa na nilidesign na wakakubali.
Ulidecide kuja na kitu kama hiyo?
Na ile jina PK nyumbani, ukifika nyumbani uulize tu PK.
Mhm. Yes.
Utaelezewa. Lakini ukiuliza Peter, utasumbuka.
Na mhm. Hautaambiwa. Walimu wakachukuliaje talanta yako shuleni pia?
Walishukushuku lakini nikapata tu mwalimu mmoja, alikuwa mwalimu wa Kiswahili.
Mhm. Mhm. Naam.
Akanishika mkono na kitu kikatokelezea. From there
Hakuna mwenye alikuambia soma kwanza kidogo manze, mziki ni baadaye?
lazima wakuambie, lakini unajua tu hawezi kukuambia enda kwa music.
Mm.
Lazima tu kwambie kwanza shikilia masomo na hii ingine weka tu kwa masaa yake kidogo.
Mm. Mhm.
Hawezi kukuambia enda music.
Mhm.
Naam.
Hiyo kitu ilikuwa affect labda?
No.
Mhm. Wewe ulikuwa tu comfortable mwalimu akikwambia soma, lakini bado kuna kitu ndani yako kinachemka kilikuwa kinakuaffect sana.
Kinanisumbua lakini unajua lazima sasa ucontrol.
Mhm.
Itabidi sasa ucontrol sasa ili mambo ya masaa ya shule ni ya shule. Ukitoka shule unaenda unafanya masaa nini?
Mhm.
Mambo ya mzazi pale, ukimaliza ingia bed.
Yes. Yes.
Fanya mambo.
Mhm.
Yeah.
PK Superstars, kitu kama hiyo.
Naam.
Is it a band?
PK Favorite hiyo jina yangu.
Uh-huh.
Kamungo Superstars. Hiyo ndio jina ya bandi.
Mhm. Ah, okay.
Naam.
Band yenu mko watu wangapi?
Bandi yangu niko na watu kadhaa.
Mhm.
Sasa huwa nawaita tukienda like nikipanga show ama nikiitwa show.
Mhm.
Wote nawaleta pamoja tunaanguka show.
Oh. Mhm. Do you have the time to practice?
Yes.
Mhm.
Yeah.
Mnapanganga aje siku?
Like si tuseme sasa umeitwa like one month nini before show.
Mhm.
Sasa unawaita mnakuja mna practice hiyo show, mtaenda mfanye nini, mgonge nini, mtafanya nini, au watu watataka nini, pande hiyo huwa wanatamani nini, ngoma zipi wanataka.
Mhm. Yes. Naam.
Hiyo yote mna practice.
Mm.
Sasa hiyo ndio mtaenda kufanya huko.
Okay. Na hizi nyimbo mpya zenye huwa mna practice bado huwa mnapatana mnacheza?
Like saa hii, ukiitwa saa hii, lazima ucheki like ngoma zenye saa hii zimetrend.
Yes. Mhm.
Hiyo sasa mfanye practice.
Mhm.
Hiyo sasa ukienda huko ucheze hiyo, utasikia wote oh.
Oh, kila mtu mokolo, kitu kama hiyo.
Yeah. Yeah.
So is it good kucheza labda ngoma ya msee fulani ambayo ina trend, unaacha yako, ama Ukambani mnaelewana?
Kwanza like ukifika wapee chenye wao wanataka.
Mhm. All right.
Sasa ukipewa hiyo, ukishawapea hiyo ni hivyo tu.
Mhm. Mhm.
Wameshakubali.
So msanii, aha.
Hata ukicheza hizo zingine washakubali.
Kwa hivyo wasanii wengine wanaweza kuwa wana grow up na music ya wenyewe.
Yeah.
Alright, oh, I think that is only in Ukambani, man. Eh? Kwingine lazima ucheze mziki wako. If you cannot do that, man, I'll sue you. Okay, lakini Ukambani I like manze the vibe and I like the collaboration yenye watu wanafanya. So wewe unaweza ukaitwa mahali ukacheza ngoma ya Maima ama Kaiwa Superstars.
Ama Katombi.
Mhm.
Yoyote ile.
Mhm.
Ni bora ni ngoma naijua.
Mhm. Lakini kwa sasa tuseme kila mtu ako kumi kumi zake, kumi kumi zake, mkipata event that is the time now mnaendanga kufanya kitu.
Yeah.
How do you come up with the system?
Kuna naonanga kila mtu akiitwa lazima aende na system yake. Do you contribute, you guys? Mnasema ya kwamba let us buy a machine fulani yenye itakuwa inatusaidia, wacha tununue band, wacha tununue magitas fulani. How do you do that nini, that scenario? Can you tell us?
Kupata vyombo sahihi si rahisi.
Mnakomboa?
Tunakoboa ni vyombo.
Mhm.
Kupata sahihi si rahisi.
Mhm.
Unapata bei yake.
Mhm.
Unaona kuna zingine unapata tu kuna ya 10K, unapata ya 5K, lakini inaenda tu inachomeka hiyo day.
Mhm. Mhm.
So inabidi sasa utafute ile qualify.
Mhm.
Na yenye sasa itakunini itakuserve for long.
Mhm.
Sasa na kupata hiyo, naweza kukuja hapa nikwambie, "Hey, tuchange tuende tununue."
Mhm.
Lakini unaniambia yes, na ukienda hivi, ah, ushabadilika.
Mhm.
So inabidi sasa wewe jitume wewe mwenyewe, wewe tafuta.
Mm. Yes. Mhm.
Sasa maybe sasa upange show, fans wakuje sasa wakunini.
Yes.
Wakurushe.
Ama kwa mfano uitiwe show yenye iko na hizo equipment, I think hapo pia inaweza ikakuwa sawa.
Yeah. Hiyo inaweza kuwa sawa.
So sometimes it is challenging we mwenyewe kuenda na labda ama ziko very expensive, ama mtu unaenda pale ashabook mwingine, so unapata, can you delay a function because una system?
Yeah.
Mhm.
Unaweza panga hata show.
Watu wamekungoja next month, alafu uko zile za oh my goodness.
Like in the last in December nilikuwa nimepanga show.
Yes. Mhm.
Lakini nilikosa vyombo, ikabidi sasa hiyo tu postpone.
Mm.
Sasa utaenda kufanya nini?
Mhm.
Sasa inabidi sasa postpone because hujapata nini vyombo. Utaenda kucheza nini?
Yes. So it is good someone to tell you early so that you can look for your vyombo, mwende pale mfanye mambo zenu pale.
Yeah. Mm.
Sawa sawa. Ukiangalia pale katika ground, umefika pale, unafanya ngoma za kwako pale, mafans wanataka hii. Kwa mfano ushaipata challenge ukasema ya kwamba hii yenye mnaniitisha siwezi nikacheza rhythm yake, hii yenye mmeniitisha sijafanya practice yeyote ile. Is there ishaifika time kama hiyo?
Yeah. Hata fan anaweza toka huko akuja na elfu zake 2 ama 5 akupe, kwambia nataka hii ngoma.
Mhm. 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 Chezea Katombi.
Sasa na wewe utakataa pesa. Hata kama hujui lazima utwist ioje hivyo hivyo, itest venye anataka.
Mhm. Mhm. Mm. Sometimes pia guitar ni challenge, maana unaweza enda pale upate tune zake kwenda kurekebisha nini.
Ni challenge.
Do you take time manze kwanza kuangalia ground inataka nini and this is what you are going to do?
Like kwanza unafikanga mapema, unaanza una test nini?
Kushika shika mitambo kidogo.
Ya unashika shika, una tune venye unataka.
Mhm.
Sasa ukiingia kuna eti unang'ang'ana, unakuingia tu.
Mhm. Yes.
Yeah, na kuanza.
Give us the scenario where unapatanga mnacheza gitaa mko wengi. Do you have somebody kucheza sijui rhythm, sijui anacheza solo, sijui anacheza nini? How do you people cooperate?
Hiyo unakwanga hata msha plan.
Mhm.
Nikiingia like huwa mnaelewana tu.
Mhm.
Like tusha plan, tusha practice, naingia na hii, ingia na hii.
Mm.
Nikikuja na hii unajua ni gani. Hivyo tu.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Hivyo ndio kunaendanga.
Yeah, sasa mtu yule akuangi na mambo mingi, hata kama hafanyi nini, hajafanya practice, ni mtu wa bass. Hiyo atafuatilia beat.
Mm. Oh, yeye huwa anaendanga tu na viti venye huwa inaendanga.
Anaenda tu na beat ya rhythm. Yeah, anakimbia na rhythm.
Wow, very nice man. Ni gani ambao ungependa kujua kutoka kwa PK? Tuko naye hapa ndani manze, ngoma zake ni tamu tena zaidi. Actually ni wewe umecheza hiyo gitaa? Hii ngoma yako.
Hiyo gitani. Yeah.
What? Hey, hey, can you train somebody?
Yeah.
Mm.
Mwenye anataka, mwenye ako interested.
Yes.
Yeah.
What are the qualification ili mtu aingie kwa group yako?
Ni maybe tu wewe kama uko interested, namba yangu iko social media kila pale.
Mhm. Mhm.
Ni test.
Unapatikananga around Nairobi, wapi, vitu kama hizo?
Mimi niko Nairobi, around Nairobi.
Mhm.
Yeah.
Wow, tamu tena zaidi. Kabla sijasikia ngoma yake ya pili, ningependa tukaweze kuchambua hii ngoma yako ya kwanza ambayo tayari ishacheza yenye tumeingia nayo hapa ndani ya studio.
Hiyo ni ya pili.
Mhm. Inaitwaje kwa title?
Hiyo inaitwa Nikki.
Niki.
Yeah.
Niki ama Niki?
Nikki.
Niki.
Yeah.
Kikamba lakini.
Kikamba lakini inauliza why.
Oh, why? Yeah, I understand about that. What is the nini meaning of the song?
Ah, ni kupitia tu challenge.
Mhm.
Yeah, ni challenge nilipitia nikaona acha niangushe ngoma bana.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Unaweza tusimulia how was your life before uanze kuimba?
Like
Kidogo kidogo tu yani.
maisha yangu before nianze kuibaji ilikuwa magumu.
Mhm. Mhm.
Juu wakati nilianza sasa nikaenda nikarekodi, watu wakanijua, mambo ndo sasa ilianza kunyooka.
Mhm. Mhm.
Napata watu wamekujua, wenye walikuwa wamekuchukulia si hivyo, wamekukubali, kama ni job wanakuitia hivyo tu.
Mhm. Yes. Mm. Mhm.
Ya, ilikuwa mangumu sana.
Mhm.
Ulikuwa unapata yeye unaenda kazi unaganguliwa, unaenda hapo unaganguliwa.
Mhm. Mhm.
Hey, hata ukikaa single unakaa single bana.
Unaweza sema mziki ulipa?
Mimi sikulipa.
Mm.
Yeah. Sasa hiyo unaweza nini itiwa show. Uende upate umelipwa 20K, Unalipwa 10K, unalipwa 5K kulingana na penye mmeagree na mtu mwenye amekuita. So music ulipo. Yeah.
Nyimbo zako ili utunge huo unaangalianga nini? Manake kwa mfano kuna ngoma ya Kaiwa Superstars inasema Kaswiti Kakwa. I usually listen to that song. Ukiangalia ni life ya high school labda alikuwa na angalia ndiye akaweka ile wimbo. What about wewe mwenyewe ukitunga wimbo, kwa mfano kama tumeuliza Neke, what are the main factors that you consider? Ndio sasa unaanza kusema let me make a song going like this way.
Lakini nili design sasa kuimba the real life. Yeah.
What you are facing.
Kama ni love, naimba the real.
Yes.
Sasa kinaweza nitendekea kinakutendekea.
Ama kitu umesoma kwa msee fulani.
Ama kitu nimesoma kwa msee fulani. Naweza imba useme ni mimi lakini si mimi. Nimeangalia yule msee.
Oh.
Yeah.
Ah, so you can create people's stories.
Yeah.
Ah. Alright, tamu tena zaidi manze. Kwa hivyo mkipatana na yeye pale kwa mtaa manze, be very careful. Anaweza kukuangalia na akaunda wimbo kesho ujipate huko katika trending mark. Tamu tena zaidi ndani ya TAS TV, kipindi hewani kinafahamika kama Bonga na Katoni, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumatatu kuanzia mida ya saa 9 hadi mida ya saa 10 pale. Happy Madaraka Day once more. Let me see you in a short while. I'm taking a very short break. Usiende mbali.
My name is Gregory Ombati.
Claire Kinaga.
Mercy Akoth.
Evelyn Kagendo,
I'm from Mount Kenya University, Bachelor of Arts in Mass Media and Communication.
Kabete National Polytechnic, pursuing journalism and mass communication.
I'm from Zetech University pursuing Bachelor's of Journalism in Mass Communication.
I come from Mount Kenya University taking Bachelor in Mass Media and Communication.
I knew TAS in social media, specifically Facebook.
I knew TAS TV through a friend of mine.
I knew TAS TV through online platform, that is YouTube to be specific, where I was looking for certain news and I found it at the TAS TV page.
Through a friend of mine who had done attachment at TAS TV there before.
I've been in TAS TV for a month now.
I've been here for 1 month and a half.
I've been at TAS TV now for 1 month.
On a scale of 1 to 10, I would give it a 8 because it's a place that offers quality skills.
I'll rate it at 8 out of 10 simply because at TAS TV you will be taught everything that you don't know concerning media, even if it's camera operation, if when it comes to editing and even news anchoring.
I can give it an 8 because the supervisors and everything, the equipments, they are good.
On a scale of 1 to 10, I will rate TAS TV at 7 out of 10 because it is a place where you can learn and improve your skills day by day.
What I really want to achieve in after 3 months is about my confidence in the reporting skills, the anchoring, and also in the production.
After my attachment, I could love to improve my skills and be more skillful on the practical part, production, editing of videography and photography.
I want to achieve strong practical skills, especially in news reporting.
What I want to achieve is I want to be confident in news anchoring.
I will advise someone to come to TAS TV because it is a place where they are given an opportunity to learn and improve their skills.
I can advise them because you'll actually major in what you really want.
I would advise someone to come at TAS TV because it's a place where one is ready to learn, they can gain a lot of skills.
Yes, I would advise someone to come to TAS TV simply because at TAS TV they offer everything concerning mass media and journalism.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, sijui unanipata ukiwa pande gani mwa Kenya. Kipindi hewani kinafahamika kama Bonga na Katoni, na nashukuru sana kwa wale wote ambao wanaendelea na kutegea show hii ya leo, na pia kama uko na swali lolote ambalo ungependa kufahamu, jamani, unaweza ukanitumia harafa ya kwako pale ili tukaweze kusemezana hapa ndani ya Bonga na Katoni. Kumbuka ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu, na bila shaka ni kipindi ambacho unajua safari ya wasanii, changamoto ambazo waliweza kupitia na malengo yao ambao wanatamani sana kufika maishani. Hayo yote unayapata hapa ndani ya Bonga na Katoni, na pia hapa vile vile huwa tunakuza talanta. Kama uko na talanta ya kwako pale na ungependa ukaweza kutokezea, basi ni wewe ukaweza kunitafuta, tafuta TAS TV maze, alafu tutakuonyesha mambo itakwenda namna gani baada ya pale. Tuko naye PK kutoka sehemu za Ukambani, kutoka sehemu za Kitui. Tunaendelea kuangazia safari yake ya mziki na ni vipi manze aliweza kufika mali ambapo yuko. Changamoto kuwa mingi sana katika safari ya mziki. Changamoto zimekufunza nini? Maanake tukianza na wimbo Why Niki, changamoto zimekufunza nini katika maisha?
Ndio kama kwanza kaa ngumu. Hata fans unajua utapata katika music, katika nini music utapata kuna watu sasa nini hawapendi uendelee. Mtu ana comment venye anataka, anaongea vibaya, ana post vitu zake ili sasa na wao nini react sasa muwazie. Sasa ukianza pale, hao wengine sasa wataanza kunini kukuati bure tu.
Yes. Kuku.
Yeah.
Ukiangalia wengi wamekwama kuendelea, maanake ya kusikiza stori za watu.
Ukisikiza watu bora utakaa hapa tu. Yeah.
Kuna wale upcoming artist. Najua saizi hata kuna mwingine labda ana try sana kupiga ile tune ya gitaa ikuji, ana try sana kupiga zile mawaya hazikuji. This person is almost giving up. What can you tell this person?
Usi give up.
Na wasanii ambao wanaanza bado.
Usi give up. Hakuna kitu kinapatikana rahisi. Yeah.
For saizi unaweza sema uko na experience ya miaka ngapi ukikulia muziki?
3. Sasa nikianza vizuri. Yeah.
Na maisha ikoaje? Graph inaendaje? Graph ya muziki inaendaje?
Haiko poa sana. Yeah. Unapatana na mzee, oh PK, hujumjui. Kupia shika hii. Yeah. Unafurahi tu unasema.
Mafans pia wanasemaje hapo nje kuhusiana na muziki wako? By the way, ni gani kati hizi ngoma zako mbili, Neke na Poverty, ni gani ambayo imekufanya ukatrend sana?
Poverty ilifanya nijulikane.
Poverty ndio tutacheza next.
Yeah. Poverty ilifanya nijulikane na ndio ya kwanza.
Yes.
Yeah.
Kwani kuliendaje? Watu walikuwa wanazungumzia namna gani? What was going on?
Bado naelezea mashida yangu.
So mingi ni za mashida.
Mashida bado. Yeah.
So next pia ni mashida.
Bado ni mashida.
Hujapatana na hizi mashida za magirlfriend nini?
Siko, lakini bado sijatoa ngoma ni siko.
Ushaipigwa heartbreak?
Hata si moja.
Acha. Hey, hey, sawa. Let us listen to Poverty. Then we'll be back.
Neke wa maminye nguthini katande mwana musyaego. Neke wa maminye nguthini katande mwana musyaego. Naja eshiwo njasomanye mami wene wandwaiye. Naja eshiwo njasomanye mami wene wandwaiye. Fongo ngamina lakini yuni ndiathi. Fongo ngamina lakini yuni ndiathi. Tinye kwenda kulea makae, tinye kwenda kulea yuni. Tinye kwenda kulea makae, tinye kwenda kulea yuni. Ne ilovi ya mbesa kashi, ne ilovi ya zena thina. Ne ilovi ya mbesa kashi, ne ilovi ya zena thina. Yeye toe no kombanga za thina mwana wa mwaito. Yeye toe no kombanga za thina mwana wa mwaito. Yeye thina imba itunyeko wandoye mwongo. Yeye thina imba itunyeko wandoye mwongo. Chothi na kuthi na mbondoke Yesu masiandethye. Chothi na kuthi na mbondoke Yesu masiandethye. Koni mani kweli dunia, koni mani sina thina. Koni mani kweli dunia, koni mani sina thina. Na munjesi umwe mina waye mbesa Yumwe mina waye mbesa syake ndati. Nake ndati wonganie kyanga mbesa mbingi. Nake ndati wonganie kyanga mbesa mbingi. No ngipike ine yonganiwe nelikenje chimba itu. No ngipike ine yonganiwe nelikenje chimba itu. Kumbe no mana no mikololo yetu ye dunia mwanake. Kumbe no mana no mikololo yetu ye dunia mwanake. Nesi nĩandĩkwa kweli mbaitũ nye nole thĩna. Nesi nĩandĩkwa kweli mbaitũ nye nole thĩna. Nesi nĩandĩkwa kweli ngewa ya mũjengo numanwayo. Nesi nĩandĩkwa kweli ngewa ya mũjengo numanwayo. Ĩndĩ PK ndyaosanye ũsu kweli tondo. Ĩndĩ PK ndyaosanye ũsu kweli tondo. Nyosa ngita na ndivotelo vasyambiki mwĩmwa. Nyosa ngita na ndivotelo vasyambiki mwĩmwa. Mboya Ngai anenge sapota mbingi sya ngoma. Mboya Ngai anenge sapota mbingi sya ngoma. Na nĩ sure kweli makai mũkesa wĩa PK. Na nĩ sure kweli mena mũkesa wĩa PK. Na nĩ sure kweli mena mũkesa ũmĩyo itosha. Na nĩ sure kweli mena mũkesa ũmĩyo itosha.
PK ĩno ira nĩkewa kau.
PK Vibrator. Bidiwe. Leva nduthi. Kamũgongo tauni. Ketheka. Shauri ya Kachwani. Savale we, Savale we. Mwana Kalundu. Ayeya, na Ngondo Boys. Salam. Mami we. Aba mwemi we. Wakethio PK Vibrator, shauri ya mami. Undu wa mwani sako. Salam, nĩtũkĩte Kamũgongo. Kĩvange kwa mtengo. Ũvyosu.
Wapi kule Zemba? Mwana yakwa ya vata. Ngezi Kawaya. Wapi kule Kithe? Ngezi Kilonzi. Mary. Mwende. Na Meitukite. Wapi kule Makaso M-Pesa? Ngezi Munanie. Na Sikola. Mtumi wangu wa Kamũgongo. Wapi kule Precious Mutemi? Ngezi mbu vibaya sana. Boss, boss. Wapi kule Mutua? Supporter. Wapi kule Elisa? Mwende. Na Mute. Ngezi Mami Nduko. Na tata Mwemi. Umema boyeke mwana. Wapi kule SB? Ngezi Krisi. Na 2K. Wapi kule Nash, Nash? Ngezi ATM. Na mweno kere tumia mbesa. Shauri yakwa.
Ale, ale, ale. Wapi kule Jesse King? Producer. Una hatari, eh? Wapi kule Mandia? Umbe. Na syana syakwa. Kabutha. Na Kanini, eh? Shauri ya Miambani. No tũkĩte. Yoyo.
Wow, tamu tena zaidi. Kitu ambacho kimetoka hewani kinafahamika kama poverty, yani umaskini, ufukara, kitu kama hiyo kinacheza ndani ya TAS TV. Tuko naye PK Mwene Kumangaliko sio kamba, ako hapa kusababisha kuhakikisha kwamba mambo iko alright. Manze, tumesikia story yake kutoka mwanzo hadi saizi tuko katikati, na kwa dakika chache sana tutakuwa tukimalizia show hii ya leo. Lakini je, swali ni moja tu, umejifunza nini kutoka kwa PK manze? Manake amesema ya kwamba hakuna kitu rahisi ambacho huwa kinapatikana hivi hivi, hakuna kitu kizuri yani kinapatikana rahisi rahisi. Amesema ya kwamba life ni kung'ang'ana hadi ufikie mahali ambapo huko. Manze ameelezea wimbo ya kwanza ilikuwa mashida, ya pili imekuwa mashida, na amepromise ya kwamba ya tatu mambo ikienda vizuri pia anaweza akaipiga mashida pale, lakini ni sawa, hiyo ni story yake pale. Pia uko na story yako, ni venye sijai kupea fursa ya kutuambia story yako inahusu nini ama iko namna gani katika muziki wako. Napenda sana the way unapiga kwanza guitar.
Naam.
I really love it. By the way, na nimekuwa nikitafuta msee wa kunifunza guitar. I think unaweza kunihadi kama rafiki yako.
Si umepatana naye ndio huyo hapa.
Sa niambie ni lini unakuanga free manze tuanze classes za guitar. Actually I really like it. I know keyboard kidogo, lakini pia do you mix keyboard with your nini? Kuna mahali mnaingizanga keyboard?
Kwa miski nini ngoma zangu
Kwa ngoma zenu yani tuseme.
nimepanga sasa kumix na my latest now.
Oh, maana nikiona show mingi zenye huwa mna perform sijaona part ya keyboard. So inakuanga guitar na band.
Yeah. Gitaa kabisa.
Who is your mentor in the music of nini? In the music industry?
Ah, wasanii ni wengi. Ya, kuna huyu Katombi, kuna Kativui, ya na wengine hapo. Yeah.
Sijasikia Maima. Ama wewe ni wa Katombi na Ndawa.
Wote yani ngoma ikitokea poa huwa naipenda tu. Yeah.
You go with that mentor.
Yeah.
Katombi unampendeanga nini? Najua Katombi wengi wanampendeanga the way anashika guitar.
Hapo. Yeah.
I guess nilikuwa najua that is the reason. What about Ndawa?
Pia yeye hapo.
Ndawa pia ni guitar.
Pia hapo.
Oh my God. You know Kaiwa Superstars?
Kaiwa Superstars namjua. Namjua sana.
How is the guitar?
Yeah, iko sawa. Ametokea na style nyingine hata ikapendeka kabisa sijui.
By the way, I really like Kaiwa manake is the first Kamba to do English music.
Yeah.
Kuna ngoma amefanya pale ya kizungu, I don't know venye inaitwa, lakini naipenda sana. I usually listen it every morning when I travel. Very tamu tena sana. Are you trying to mix something like Kiswahili Kizungu kwa ngoma zako zenye tunatarajia?
Huwa na try. Ya kwanza si kumix, ya pili nikamix, ya tatu ni Kiswahili tupu. Yeah.
Why do you think most of the artists kizungu inakuanga kashida kidogo kufanya ngoma zao?
Maybe ni penye sasa walichagua. You never know.
Are you going to surprise us one day with English? Utupigia tu kimoja cha kizungu.
Very soon. Very soon.
Tuken.
Nimeamua sasa hii ya tatu nimeamua kuleta na Kiswahili juu nimeenda Mombasa juzi. Sasa kuwapa ile ngoma wanasikiza wanasema ngoma iko sawa lakini hatuelewi lugha.
Yes.
Sasa nika design wacha niwaletee sasa na Kiswahili.
Yeah, so that it can also go viral.
Yeah.
Najua ni watu wengi sana wanasikizanga muziki, lakini what we like from Ukambani, it is the beat, the way the beat goes man, alafu the way wanashika hapo ka guitar, tunasikia ya kwamba yes, hapa PK anafanya kitu tam tena sana. That is what we like. Lakini kwa music huwa tusikizangi kitu, lakini we just do like this and then we love pia Kamba music, manake it is the only music yenye unatingisa miguu, ha? Unaitanga kuobelia?
Ndio hiyo umesema.
Hiyo kuobelia sasa tunapenda sana manake by the end of the day kuna venye tunaweza kuobelia pale. Yaani inakuanga climax. We usually like the climax because the climax ni moja tena tamu tena zaidi ambayo huwa inapendeza. Ni nini ambacho ungependa kuambia mafans wako ambao wanakusikiliza?
Naomba tu wanipe support. Na si support tu.
Yes.
Wanitie job, nafanyanga kazi ya fitting. Fitting.
Okay.
Kama uko na kazi ya fitting just uniitie kazi.
Okay.
Hata kama unaweza pata msae, hajakubali ngoma yako, lakini ako na kazi. Anitie kazi bado amenisaidia. Yeah.
Wow, thank you very much. Pia watu wa subscribe kwa channel yako. You can tell them as we continue speaking wajue channel yako ni gani.
Kwa channel yangu. Channel yangu ukienda nini YouTube, search PK Vibrator ama Kamungo Superstars, jina moja tu itakuletea channel yangu. Yeah. Sura ni hii, si ingine.
Nimeona Tamu tena zaidi. Nimeona ngoma zako mingi umezifanya audio. Are you planning one thing about the video?
Ndio ni pesa, nimeplani kutoa but pesa. Yeah. Unapata uko na mambo mingi, huwezi weka hii pesa yote hapa.
Yes.
Hii mambo ingine Lazima kwanza balance. So ni pesa tu.
Nimeona vibe ya audio inafanya vyema sana katika TikTok, nini, katika YouTube yako pale. Maanake nimeona over 1000 views and I was, oh my goodness, huh? You are doing it, you are doing it.
Yeah.
What do you think people like your music? Mbona watu wanapenda sana music yako?
Sielewi, unajua mtu anaweza penda like venye unacheza gitaa, anaweza penda the message, anaweza penda wewe mwenyewe. Sasa you never know amependa nini.
Wanadada wanajitokezeanga sana ukishika gitaa?
Hiyo inakuanga lazima.
Na unaonanga gitaa si ndio inawavutianga basi kama wanadada ndio wanajitokeza kwa wingi pale ukichapa ile shughuli.
Na wanaume je, unasemaje? Jumbato wako.
Alright, thank you very much manzee kwa kukuja studio zetu za runinga ya TAS.
Yeah.
Na sisi tunakutakia kila la heri katika safari yako ya muziki. Na pia watu manzee, tukimbie YouTube sasa, alright?
Yeah.
Pale search PK, hilo jina lingine ni ngumu kwangu kulimaster.
PK Vibrator ama Kamongo Superstars.
Yes, PK Vibrator. Enda pale YouTube search PK manze. Kama kawaida huwa tunasema ya kwamba subscribe, You can share, you can like the videos so that many people they can get the music pale. Kwa hivyo wale wote ambao wako Facebook pia mwenye mlikuwa mnatuangalia pale, tunasema manze shukuru shukuru. Ni vipi watu pia wanaweza kukupata labda tukimalizia?
Wanaweza nipata through kunicall ama WhatsApp. Namba yangu ni 01 15 19 14 54. Ingine ni 01 16 50 85 30.
Yes.
Hiyo utanipata hapo.
Facebook, Twitter, ni vipi watu wanaweza kupata TikTok?
Wherever Kila pahali social media PK Vibrator. Yeah.
Wow. Thank you very much manze kwa kukuja ndani ya runinga ya TAS TV. Na pia tumeweza kujua safari yako ya muziki. Natumai ya kwamba wengi wameweza kusoma kutokana na muziki wako na pia na story ambayo umesimulia. Ni mengi ambayo tungependa kuongea, lakini pia kwa sababu muda hauko pamoja nasi, tunasema shukuru shukuru manze, hadi wakati mwingine hapa ndani ya Bonga na Katoni. Si usalimie wawili watatu, nimesikia ukisema ya kwamba heartbreak kuna venye zilikufanyia mambo pale.
Acha nisalimie msanii huwa ananisupport sana. Anaitwa Man Power.
Man Power.
My classmate. Kuna huyu msanii mwingine anaitwa Mutemi Mukamba. Huyo ndiye alinileta Nairobi.
Ni yeye alikuonyesha Nairobi.
Ndiye alinileta Nairobi. Kuna Sebastian Kimazi, sisahau na Caroline Muluge. Asalimike sana.
Wow.
Na wale wengine wote siwezi wataja wote, ni wengi.
Yes.
Wasalimike wote.
Kuna kitu mpya kwa nini unatarajia hivi karibuni kututolea?
Very soon kuna ngoma. Hata nisiseme title but iko.
Yes.
Yeah.
So watu subscribe ndio ikitoka tu hivi ukuwe wa kwanza. Na pia mimi nawashukuru sana kwa kutegea kipindi. Alafu wale wote ambao wa Kenya tuko na celebrate Madaraka mwanze, inshallah Mungu atulinde tena tupatane wakati mwingine ndani ya Runinga TAS. Bye bye and God bless you.
Bye.
My name is Gregory Ombati.
Claire Kinaga.
Mercy Akoth.
Evelyn Kagendo.
I'm from Mount Kenya University, Bachelor of Arts in Mass Media and Communication.
Kabete National Polytechnic, pursuing journalism and mass communication.
I'm from Zetech University, pursuing Bachelor's of Journalism in Mass Communication.
I come from Mount Kenya University, taking Bachelor in Mass Media and Communication.
I knew TAS in social media, specifically Facebook.
I knew TAS TV through a friend of mine.
I knew TAS TV through online platform, that is YouTube to be specific, where I was looking for certain news and I found it at the TAS TV page.
Through a friend of mine who had done attachment at TAS TV there before.
I've been in TAS TV for a month now.
I've been here for 1 month and a half.
I've been at TAS TV now for 1 month.
On a scale of 1 to 10, I would give it a 8 because it's a place that offers quality skills.
I'll rate it at 8 out of 10 simply because at TAS TV you will be taught everything that you don't know concerning media, even if it's camera operation, if when it comes to editing and even news anchoring.
I can give it an 8 because the supervisors and Everything, the equipments, they are good.
On a scale of 1 to 10, I will rate TAS TV at 7 out of 10 because it is a place where you can learn and improve your skills day by day.
What I really want to achieve in after 3 months is about my confidence in the reporting skills, the anchoring, and also in the production.
After my attachment, I could love to improve my skills and be more skillful on the practical part, production, editing of videography and photography.
I want to achieve strong practical skills, especially in news reporting.
What I want to achieve is I want to be confident in news anchoring.
I will advise someone to come to TAS TV because it is a place where they are given an opportunity to learn and improve their skills.
I can advise them because you'll actually major in what you really want.
I would advise someone to come at TAS TV because it's a place where one is ready to learn, they can gain a lot of skills.
Yes, I would advise someone to come to TAS TV simply because at TAS TV they offer everything concerning mass media and journalism.